Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview ni moja ya madada ambao wapo sasa hivi kitaani wana trend, so tunataka kujua simulizi yake na stori zake. So lakini ni moja ya mapiskali ambao sasa hivi tunaona kwenye challenge nyingi, akishafanya challenge pamoja na Bobo GM pamoja na Janja Nesto pamoja na Dikirili, na leo tunataka kujua full ma story kuhusiana na yeye. Behind nikiwa na Chance Kivurugu na huyo hapa ni Mwamba the King OG. Inakuwaje dada?
Fresh.
Mzima.
Mzima.
Mishe vipi?
Fresh.
Harakati nasemaje?
Siko poa.
Mzima. Labda kwanza tungeanza kwenye pointi, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Kama nani?
Mary tu.
Mary tu. Au sio? Labda Mary anajishughulisha na vitu gani sasa hivi?
Mziki.
Muziki. Muziki wa upande gani tungejua labda.
Challenge nipo, yani vyovyote vile tu.
Yaani kifupi tuseme kwamba unajishughulisha na mambo ya video vixen, si ndio? Na iko vipi yani hadi kufikia hatua fulani, moja ya challenge nyingi tushaziona na masuperstar wengi umezifanya, ilikuwa vipi na ikafikia hatua fulani kama hiyo?
Ilikuwa tu ni hivyo tu.
Ilikuwa ni Kwanza tuanze na challenge ambayo tulianza kuiona, tuanza kuona na Bobo. Ilikuwaje mpaka ikafikia hatua fulani ukafanya challenge na Bobo?
Ilikuwa ni hivyo tu. Mimi na Bobo tukapiga challenge. Maana aliona sijui niseme nini. Ndio hivyo tulipiga challenge mimi na Bobo.
Maana aliona nini? Kwa sababu unajua ukisema kwamba maana aliona alafu inafikia hatua fulani watu watashangaa, kwani yeye Mary Bobo aliona nini kiwake mpaka akavutiwa kufanya challenge?
Aliona, si alikuwa ashaona nani challenge mimi.
Challenge zako au vipi?
Alikuwa ashaona challenge zangu, akaona na mimi apige mimi challenge.
Ako labda tungetamani kujua labda mpaka first time anafika kuja kuna nini kufanya challenge na wewe. Yani neno gani ambalo anaanza kuongea kwako labda mpaka mkafikia hatua fulani mkafanya hiyo challenge?
Aliniambia Mary nataka nitoe challenge na wewe, nikamwambia haina baya, tupige tu challenge mimi na wewe.
Na labda unaweza kukumbuka hiyo challenge ambayo mlifanya na Bobo.
Kama ule mbembe.
Au sio? Naona maono alikuwa ni hatari.
Mimi sijui.
Si ndio? Kwa sababu wanakuambia kwamba kama wewe ni mbembe tucheze.
Ndio hivyo tukacheza, si wabembe jamani.
Au sio? Ila uko vizuri.
Thank you.
Okay, kwanza nikupe kwanza hongera kwa kazi ambayo umeingia kwenye industry hapa kwetu kuwa kama video vixen.
Ndio hivyo.
Labda ushawishi ulikuwa vipi? Labda kuna mtu alikushawishi labda hadi kuingia kwenye hiyo kazi?
Nitaka mwenyewe.
Unataka mwenyewe. So pia first time na ni second time tuliona muda ambao ulifanya challenge na Janja Nesto pamoja na video ambao ulifanya ya Piskali. Ilikuwaje pia?
Sijui niseme nini. Ilikuwa ni hivyo tu, akakuja akaniambia Mary, nataka nitoe na wewe kabisa. Nikamwambia poa. Ili mradi tu.
Ili mradi tu. Ili mradi nini yani hapo? Kwa sababu kila hatua ina neno.
Ili mradi. Ndio hivyo tu, alikuja tu akaniambia Mary nataka nitoe video na wewe maana niko na nyimbo yangu inaitwa Piskali. Na wewe mwenyewe Piskali nakuona. Nikamwambia poa. Akaniambia sawa. Maana Janja Nesto mimi nilianza kumjua, tulikuwa nasoma naye kwa best yangu kabisa.
Ndio.
Akaniambia mimi nataka nitoe na wewe video, nikamwambia haina shida. Mimi nikakaa zangu kwetu. Kaona Bobo naye akakuja, sasa ndo akakuja kunishawishi. Shawishi mimi nikakaa nyumbani kwetu, tena akakuja mwingine Nyago akakuja akanishawishi, ndio ikatokea hivyo.
Lakini kwa mtazamo wako hata wewe mwenyewe ukijiangalia na hata watu wakikwambia kweli wewe ni Piskali, si ndio?
Mimi sijui.
Haujui sasa. Kwa sababu nikizungumzia kwamba Janja Nesto alikuambia kwamba ana ngoma yake ya Piskali. So pia na wewe ni Piskali. Labda kuna watu wengine washakwambiaga Mary, sio wanafiki, wewe ni Piskali kweli. Labda kuna watu ambao washakwambia marafiki zako au na kadhalika.
Ashaniambia.
Na wewe ukijiangalia labda unavyojikubali daddy labda wewe ni brand, so umejionaje kwanza kwa muda huu?
Mimi ni Piskali.
Piskali kweli, au sio? Alafu ilifikia hatua fulani pia tukakuona kwenye challenge na Dikirili. Labda tungetamani kujua pia na Dikirili ilikuwaje mpaka akaja akafanya na wewe challenge, ilikuwa kupitia nyimbo gani au naye alikuambia simulizi gani? Na tungetamani labda kujua mashabiki wa Ga Power wajue, na mashabiki ambao sasa hivi wanaanza kumkubali Mary waendelee kujua kwamba Mary anazidi kuwakilisha kazi vizuri na kwa Dikirili ilikuwa hivi.
Ilikuwa hivyo ndo alikuja kuniomba Ndio hivyo tu alikuja kuniomba. Nikaenda tukatoa challenge.
Nataka kutoa challenge. Labda kwa faida zipi ambazo labda zinatokea Mary mpaka kufikia hatua fulani anakuwa anafanya kazi na masuperstar wakubwa wakubwa. Labda faida zipi ambazo labda Mary anazipata?
Mimi sitaki kusema.
Unataka kufahamu?
Kusema, kwani mpaka niseme vyote?
Si labda kuna faida, si lazima, lakini kuna faida, labda hakuna faida au kuna faida.
Kuna faida. Kuna faida.
Ndio maana inamfanya Mary anakuwa anafanya challenge na superstar wakubwa wakubwa tofauti tofauti.
Kuna faida.
Faida labda ni ipi? Labda ni kwa sababu ya wazidi kusupport ili uzidi kuendelea kwenye gurudumu hili hapa la hapa kwetu, au kuna sababu binafsi labda Mary kama Mary?
Hiyo hiyo tu hivyo.
Ipi ya?
Hiyo hiyo, mimi nataka mziki na napenda mziki.
Ndio. Labda tungetamani kujua wewe unapenda mziki na unapenda na unataka mziki. So tunajua kwamba wewe video vixen. So na kazi zote hapa ni za mziki kweli. Labda tungetamani kama unapenda mziki, labda una talent fulani ya uimbaji au
Inawezekana.
inawezekana. Sio inawezekana, ungeambia watu kwamba una hicho kipaji nacho. Kwa sababu tunaye wengi.
Nacho. Napima pima tu.
Unajaribu.
Najaribu.
Unajaribu. Ikifikia hatua fulani, labda inafikia hatua fulani Mary wanasema kwamba licha unafanya kazi ya upiskali lakini kama video vixen, lakini kunatoka sponsor kwa kusema kwamba uingie studio utoe nyimbo, labda unaweza ukafanyaje?
Sasa nikaenda, nikatoa.
Ukatoa.
Nitajaribu jaribu.
Au sio? Unajua mashabiki wa Ga Power na mashabiki ambao wanatufuatilia wanataka kile kitu ambacho labda tusiwe wanafiki kuzungumza kwamba tumepretend. Labda kuna kidogo hata challenge ukaonesha kwamba unajua kuimba. Hiyo ingekuwa ni vizuri kwa sababu hata nyimbo tu ya cover ambayo labda ishapitia mwanamke mwingine au msanii wa hapa kwetu, ambacho ikionyesha kwamba yes, huyu anaweza.
Hamna.
Mimi nimesikia kwanza kuna nyimbo ambazo ulikuwa unaimba imba challenge za Uba na kadhalika pia Dogo Zuu. So unaweza ukaweka hata verse yake moja tukasikia hata sauti yako. Unajua manjojo kama hayo ndio nafikia hatua fulani mashabiki wanazidi kumkubali mtu. Licha ya video vixen lakini pia ni mwimbaji wa kike.
Hapana, sitoimba.
Hapana, so utakuwa unatufelisha.
Hamna.
Hata kidogo tu, hata nyimbo yoyote ambayo unaijua. Guys, anatufelisha huyu Mary.
Hapana, siwezi nikaimba.
Lakini sio vizuri.
Sio vizuri kweli, lakini siwezi tu.
Si mashabiki zako wanakuangalia muda huu wasikia hata sauti yako nyororo.
Atasikia tu siku nyingine, lakini sio leo.
Na kwa nini sio leo?
Sio leo tu, watasikia.
Au leo upo vizuri?
Sipo vizuri.
Jamani, sikieni huku jamani. Piskali wetu huyu hapa. Anatuambia anajua kuimba lakini sasa hivi anatuambia yupo vizuri. Je, mnakubaliana? Jibu hapana.
Hamna bana.
Washa nijibu tayari. Hata waimbe tu hata ile tu bangu bangu lele, yaani sauti tu ile ya kike. Au maopa, au DX sawa. Imba.
Dia ex nimekupigia, wala sio kwa baya. Kuna jambo nataka kukwambia, samahani kwa usumbufu mwaya.
Endelea.
Ndo hapo tu.
Au sio? Jamani hapa kumbe kamili tuna vipaji. Vipaji vipo vingi sana. Licha ya njia ambayo amepitia video vixen. Hey. Tumempata malikia mwingine ambaye anaweza ka challenge ukiwa tu umehitaji awe tu msanii wako. Utapata msanii ambaye ana sauti nyororo. Au ndio tuseme kwamba licha ya umeri ya video vixen, tuseme kwamba kwa mfano inatokea hatua fulani umepata sponsor wa kwanza kuimba, labda jina itakuwa ni Mary au litabadilika la usanii sasa?
Mary Piskali.
Mary Piskali, au sio?
Hey.
Labda tungetamani kujua kwa sababu nimesikia hata baadhi ya sauti nyororo, labda Mary aliwahi kuimba kwaya au vipi?
Niliwahi kuimba kwaya.
Kwenye dini gani? Dini gani?
Kadafi.
Kadafi. So labda tungetamani kujua kwa nini hizi sauti huwaga zinatengenezwa sana, au kwa sababu mnapitia kwaya mapema au inakuwa ni vile kizalikio?
Naga ni kizalikio tu. Utakuwa unaimba lakini hujui.
Au juu.
Lakini wengi wanajua.
Labda pengine ukiingia kwenye game labda utakuwa na challenge na nani sasa hivi, kwa sababu naona sauti yako ipo kwenye vigezo vya kuwa mwimbaji wa kike wa hapa kwetu.
Mimi sijui.
Haujui.
Akijitokeza tu.
Akijitokeza. Akijitokeza mtu. Lakini si wapo wengi, sema kama nani atajitokeza kwa sababu kwa Dogo Zuu, Uba, Chocolate hapo na kadhalika, mapiskali wote. Lakini Hawana support, lakini tunajua kwamba industry hapa sasa hivi Dogo Zuu, Uba wanaimba vizuri.
Wanaimba sawa, yani nawapenda.
Unawapenda sana.
Sana tu.
Sasa labda kati ya hao wawili ambao unawapenda, mmoja akajitokeza kwamba yes, Mary amejidai kwamba anajua kuimba na ameshapata support. Tupambane, yani tupambane sasa mimi na Mary. Unajipangaje kwa?
Hapana. Siwezi.
Au sio?
Mimi napima pima tu.
Wewe unajaribu jaribu.
Najaribu nikipatia.
Si mkujaribu.
Nikipatia hivyo hivyo naenda hivyo.
Au sio? Lakini mkujaribu ndo mwanzo.
Ndo hivyo mwanzo mgumu.
Au sio? Labda tungezungumzia kwamba kuhusiana na issue fulani ambayo iko hapa la masuperstar wote ambao wako hapa ambao umefanya nao challenge na kutambulisha kwamba mpaka sasa hivi Ga Power tuko na wewe na watu wamekufahamu. Labda kuna mmoja ambaye labda mna mahusiano naye labda.
Amna hata mmoja.
Hata mmoja. Kwa hiyo ni vile tu kwa sababu ya kazi zimeruhusu. Kwa hiyo labda mmoja akaku DM na akasema kwamba all in all kwamba Mary mimi nakupenda. Kwa mfano Bobo au Janja Nesto au tuseme kwamba kaka mkubwa Legendary Dikirili, unamwambiaje au unamwambiaje?
Hapana. Simkubali hata mmoja.
Unamkubali hata mmoja. Ila unamwambia ile ilikuwa ni nini?
Kazi tu.
Kazi tu. Kwa hiyo bila kazi
Hakuna.
hakuna chochote kinachojiri. Basi neno la mwisho ambayo ungeshare na mashabiki ambao wanatufuatilia muda huu na ambao wanatutazama.
Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you.
Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. This the King OG pamoja na Chance Kivuruga akiwa behind the camera. So leo tulikuwa na Piskali ambaye anaitwa Mary. Ni moja ya mapia wa kike ambao wamejitokeza kwa muda huu na kusukuma gurudumu letu la hapa kwetu. So endeleeni kumsapoti na pia kumbukeni amewaambia kuwa licha sauti yake ambayo umeisikia hapa, kama kuna mfadhili anaweza akamfadhili, licha ya kuwa video vixen, pia ukimuingiza studio hato kukosea chochote kwa sababu ya nini? Amezaliwa na kipaji. Subscribe, like na comment kama kini nimefikia komo, sina mengi ya ziada. Shut up.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.